Aha.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa.
Oh.
Anatuambia mlikuwa mmekosana kidogo mnamo Disemba tarehe 19
Mhm.
na ametuomba tukuombe msamaha.
Mhm.
Anaitwa Tamba, unamjua?
Najua.
Hata yuko hapa kwa line, amesema angependa kuomba msamaha kwa sababu mlikuwa mmekosania mambo tofauti tofauti na muone kama mtaweza kurudiana. Bwana Tamba, ongea na Akinyi
Yes. Hello. Hello.
Hiyo ni unafanya wewe.
Kipole. Naomba tu nikuombe msamaha. Nasikia? Eh? Hello.
Hiyo ni unafanya shwali.
Aki si kupenda kwangu juu. Imagine mimi nakupenda but now nataka kuomba msamaha tu nione kama unaweza. Unasikia?
Alafu uko serious.
Guy, na niko serious. Kwani unadhani nimeshakuandikia text mpaka nimechoka. Sasa nikaona hata ume give up.
Sasa hili ndiye atakusaidia.
Ah, si hivyo. Si ameshasaidia wengi. Kwani usikiangi patanisho? Wewe niambie tu the way forward.
Nilikwambia no.
kidogo. Akinyi, unajua hata mimi umeni hurt sana, umenivunja roho sana.
Yes.
Yaani unaambia tu mwanamume no na ni no.
Si ndio?
Ai, Akinyi, no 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 no. Kwani alikukosea wapi Akinyi tafadhali? Hmm?
Niwe sijaimpenda tu. Na najua.
Haujaimpenda?
Sijaimpenda.
Ah, lakini mambo ya mapenzi, mambo ya kurudiana na Bwana Tamba Alfred hakuna.
Kuna.
Wa? Okay. Haya, Alfred, umesikia from the horse's mouth?
Yes. Ya, nilikuwa nataka kusikia hivyo.
Mm.
Ndio mwanangu ni ngumu sana kuelewa kujua msimamo wa mtu bila sasa nilikuwa nataka tu maybe kama atashindikana na nyinyi ndio nitafute njia nyingine.
Mm. Mm. Okay, lakini she is honest enough, amekuambia tu kweli ni kwamba hakuwa amekupenda na ufanyika.
Eh, ya naelewa, yes.
Mm. Mm. Kwa hivyo amekuwa honest na candid na amesema ukweli wake. Kwa hivyo itabidi labda mm.
Kweli juu hata alishaniambia siku nyingine, alishasema mara kadhaa hapa, akasema ati hata sikupendi. Nikamuuliza, "Is it the reason why una hata unashinda tu kwa simu sasa mimi hata sipati tension yako?"
Mm. Ghost, tulia tafadhali. Mm. Mm. Mm.
Akasema unaweza fanya vile unataka.
As in this man tuliunganishwa tu sasa ni ile tulikuwa tunaongea kwa simu.
Mm.
Sasa kuna vitu alinificha.
Kuna kitu alikuficha.
Na mimi nikakuja nikafanya investigation, nikakuja nikapata
Mm.
baadaye ikaniuma sana.
Ni nini alikuwa amekuficha? Ama sio kitu ambacho unaweza sema hewani?
Naweza sema tu
Okay, ilikuwa ni nini?
kwanza alinidanganya miaka,
Oh, alikudanganya miaka yake. Ehe.
alinidanganya miaka tena akanidanganya,
Alisema na miaka mingapi? Ngoja kidogo, alisema na miaka mingapi?
aliniambia kuna 27.
27.
Mm.
Na miaka yake ni ngapi?
Sahii sijui ni 34, 35, I don't know.
Na ametuandikia hapa 35.
So
Alishukisha na 8 years.
eh,
Ehe, nini jambo lingine tena?